Pale mnapoona kuna mambo katika vyuo vinafanyika ndivyo sivyo, na kuna baadhi, inawezekana baadhi ya wazazi wakaona ni rahisi kufanya mpango kukutana na mwalimu ambaye sio mwadilifu, kutoa chochote rushwa ili mtoto aonyeshwe mtihani. Tunazalisha taifa la wataalamu wasio na weledi ambao ni hatari kubwa sana. Vyuo hivi ni vingine ni vya afya. Hasa unaandaa mtu ambaye amepata mtihani kwa njia ya wizi, kwa njia ya rushwa, automatic ni kwamba akienda kuhudumia mwananchi, kwanza ni dalili dhahiri kwamba atadai kudai rushwa kwa sababu amefaulu kwa njia za rushwa. Kwa hiyo atatibu wananchi. Kama huna fedha, ina maana hautatibiwa, ambao ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu. Tunaomba viongozi wa vyuo, hakikisheni mitihani inayoandaliwa inasimamiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, ili tuweze kuzalisha wataalamu mahiri ambao wanaweza kuhudumia wananchi wetu na ambao ni tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Tusingependa na isiwe vyuo tu hivi, pia katika mashule yetu, iwe ni sekondari, shule ya msingi, tunaomba viongozi katika mashule, hakikisheni kwamba mitihani inapoandaliwa watoto wetu wafaulu, wawe na juhudi za kufaulu. Akijua ninaweza kutoa rushwa nikapata mtihani, hawako serious na mitihani, hawako serious. Kwa hiyo tuhakikisheni kwamba wakuu wa shule, wakuu wa vyuo, hakikisheni tunasimamia mitihani yetu ipasavyo, mtu afaulu kwa uwezo wake. Tukifanya hivyo, wanafunzi watasoma kwa juhudi sana, lakini tukiruhusu mianya ya rushwa kwenye mitihani, inakatia tamaa wale wanafunzi ambao hawana fedha, ambao wanajua ya kusoma, hata nikipambana sitaweza kwa sababu sina hela. Ni dhambi kwa mtu kujua, tujue kwamba pia rushwa ni dhambi. Sio unaenda kuabudu alafu unafika unakula rushwa alafu unasema unaenda kuabudu. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kumwambia Mungu akuhukumu, lakini ningeomba Mungu alifikirie hilo. Kwa kweli si kitendo kizuri. Anayekula rushwa kwa kumdhulumu mnyonge, anakula rushwa kwa kuhujumu serikali. Akipita barabara ni nzuri, lakini anakula rushwa kuikandamiza hizi barabara iwe mbovu, tupite kwenye mashimo. Na mimi hata Mungu atamhukumu, lakini kama Mungu atamhukumu, hukumu anajua Mungu, lakini tunaomba tunataka kupata taarifa, TAKUKURU tadili naye pia. Lakini pia tumefanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali katika juhudi ya kutaka kuzuia vitendo vya rushwa. Uchambuzi huu tumefanya katika mifumo mitano, ambayo mifumo hii ni ya uandaaji na usimamizi wa mitihani katika vyuo vya kati chini ya NACTE. Sambamba na uchambuzi wa mifumo, huwa tunaandaa warsha ya kujadiliana na wakuu wa vyuo na wadau mbalimbali yale mapungufu tuliyoyaona katika ule mifumo. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba kama tunaona mfumo wa uandaaji na usimamizi mtihani una mapungufu tunayoyaona, swala sio kuindana, ni kuzuia. Tuone jamani, sisi tunaliona katika utaratibu wetu tunatumia, tunaona hii inaleta mianya ya rushwa, tunaweza tukaleta hatari ya kuzalisha wataalamu ambao sio weledi, hawana utaalamu wa kutosha. Athari yake ni kwamba inakuja kwa wananchi. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi wa mifumo mitano. Mifumo hiyo tumechambua mfumo wa usimamizi na uandaaji wa mitihani katika chuo cha Njombe Institute of Health and Allied Science kilichopo mji Njombe, uchambuzi wa mfumo wa uandaaji na usimamizi wa mitihani chuo cha Makambako Institute of Health Science kilichopo mji wa Makambako, chuo cha Alugalawa Health Training Institute kilichopo halmashauri ya wilaya Ludewa, chuo cha Bulongwa Institute of Health Science kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Makete, pia chuo cha Ilembula Institute of Health Science kilichopo katika halmashauri yetu ya Wanging'ombe. Lengo la uchambuzi wa mifumo hiyo ni kubaini uwepo wa vitendo vya rushwa au mianya ya rushwa ili kuweza kuchukua hatua za haraka kama vile kuchunguza, kutoa elimu kwa viongozi wa chuo na wadau, pia kutoa ushauri kwa mamlaka husika kuhusu namna bora ya kurekebisha mapungufu hayo. Kupitia chambuzi hizi, baadhi ya mapungufu yaliyopelekea mianya ya rushwa yalibainishwa, na kwa kupitia warsha tulikaa na wadau husika kujadili matokeo ya chambuzi zetu na kuwekeana maazimio ya namna bora ya kuondokana na mianya tuliohisi kwamba ni mazingira ya rushwa. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, kupitia vyombo vyetu hivi tukufu vya habari, taarifa hii nadhani mnaipata vizuri tu. Tunasema tunaendelea kukuwakumbusha viongozi wa vyuo vya kati vilivyoko chini ya NACTE kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika uandaaji na kusimamia mitihani ya wanachuo kwa lengo la kuzalisha wataalamu mahiri wenye weledi mkubwa na uadilifu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Septemba mwaka 2021 tulipokea jumla ya malalamiko 53 katika mkoa wetu. Katika malalamiko tuliyopokea, Tuhuma malalamiko 25 yalihusu vitendo vya rushwa ambayo tumeanzisha uchunguzi wa awali. Kwa nini tunafanya uchunguzi wa awali? Wanahabari na wananchi, kama tukubali pia katika wananchi wetu hawa kuna baadhi wao nao akiona unaweza kuona kunywa kabia kako tu, anaweza kuleta taarifa, yule amefuja fedha ya shule, yule amehongwa kwenye mtihani. Sasa TAKUKURU tuna weledi. Ukitupa taarifa yako sio kwamba unatupa tu kinyanyuka tunanyanyuka. Hii ni nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo lazima tuangalie, tutakuuliza kwa makini sana unachokisema. Tukibaini kwamba kwa kweli kuna ishu ya rushwa, tunafanya uchunguzi wa kina, lengo ni kupeleka mahakamani. Na sio swala turejeshiane, sisi tunachunguza jinai, sisi hatuchunguzi kesi ya madai. Tunachunguza, tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba katika taarifa tunapokea tunafanya analysis. Katika tulizopokea hizo 25 zihusu vitendo vya rushwa, tunafanya uchunguzi wa awali ili tujiridhishe kwamba je, is it a corruption offense? Lakini kuna taarifa nyingine ambazo ni 28 hazikuhusu vitendo vya rushwa. Lakini katika 28 kuna 25 zilihusu kuna 28 hizo 24 wananchi walilalamika, lakini ni kutoelewa taratibu tu. Kwa hiyo daima wanapokuja kwetu, inawezekana tukimsikiliza vizuri, tuna wanasheria pia, tunamshauri, tunawaelekeza, basi anaelewa kufuatiliwa taratibu zake zile, anafanikiwa. Nyingine tunaona hizi hazikuhusu sheria yetu, sababu TAKUKURU sheria nyingine ni penal code offense, sheria ya kanuni za adhabu, ni police case. Hasa hatuwezi kulinda police case. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa, sura ya 329. Kwa hiyo tukiona kosa hili, hili ni kosa hili, lakini alipo ndani ya sheria yetu, tunachofanya ibidi kwa mwananchi yule, mwananchi yeye hawezi kuweza kuelewa, tunamshauri, tunalalamika, tunapeleka, tunampigia eza kama ni afisa ardhi immediately kwamba tunamleta mwananchi, kama gari ipo tunaweza kumuingiza kwenye gari la serikali, tunampeleka katika ofisi husika ili wamshughulikie. Kama ni polisi, tunampeleka polisi. Tunaweza kupiga kwanza polisi kuongea, tunamleta mwananchi, umsikilizeni jamani. Kwa hiyo hayo ambayo hahusiani na rushwa pase, lakini makosa tunaona ni makosa jinai, tunawaelekeza wananchi kwenda katika idara husika ziweze kuwashughulikia malalamiko yao. Lakini pia ndugu wanahabari, ndugu wananchi, pia jukumu la TAKUKURU pia ni kuchunguza na kufikisha mahakamani. Nipende kuwajulisha kwamba katika kipindi kilicho cha miezi mitatu tulifungua mashauri 6 mahakamani. Tuliwafikisha tu mahakamani. Nataka niwaambie tuko serious. Tena nasema yote 9 hizi fedha za serikali zilizokuja. Wanasema uviko. Sasa tuko serious, tunafuatilia kwa makini sana. Tulifungua mashauri 6 mahakamani, lakini pia tulikuwa na kesi nyingine inaendelea mahakamani ambapo kesi 9 zilitolewa hukumu mahakamani, ambao waandishi habari na wananchi wenyewe, hizi kesi zote tulishinda hizi 9. Kesi 9 zilizotolewa miezi mitatu, zilizotolewa ushahidi, zilizotolewa hukumu mahakamani na mahakama zetu, 9 zote tulishinda hizi kesi. Kwa mujibu wa taratibu za mahakama, tukipata mahakama si mamlaka yetu. Wengine walipigwa faini ni kifungo cha nje, lakini akipewa kifungo cha nje kafagie sehemu kafanye moja, ni taratibu za kimahakama. Hizo hizo za TAKUKURU. Hizo sio taratibu za TAKUKURU, ni mahakama, maamuzi ya mahakama. Mahakama inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zao.